Bwana, haya ndio mambo ambayo uliyafanya yote yalirekodiwa na malaika. Binadamu atakataa, atamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi hii faili sio yangu mimi, hii ni faili ya mtu mwingine, labda inafanana na jina yangu tu. Itaondolewa ile faili, italetwa kamera. Yale yote ambayo ulikuwa unayafanya mimi na wewe yalirekodiwa kwenye kamera. Utaletewa video uoneshe yote, utamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi Allah, mimi sijawahi kufanya mambo kama haya. Huyu anafanana na mimi tu, lakini sio mimi, kwa sababu anajua mimi nikikubali hapa itakwenda kuwa ni matatizo na nitakuwa siko katika hali ya salama. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika surati al-Kahf, anasema kwamba walakinna akthara an-nasi jadala, lakini binadamu ni mtu ambaye ni mbishi sana, akiambiwa hivi anasema hivi. Basi itaondolewa ile video, wataletwa mashahidi ambao walishuhudia ukiyafanya, na mengine ulifanya ukiwa na wao na wewe ukiwa pamoja na wao. Watatoa ushahidi, kila mmoja wetu atakwenda kutoa ushahidi juu ya mwenzie. Rafiki atatoa ushahidi juu ya rafiki, ndugu atatoa ushahidi juu ya ndugu, na kila mmoja atatoa na Muislamu mwenzake. Atamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi huyu jamaa anamsingizia, huyu hanitakii kheri hata kidogo. Sasa atakapokataa mashahidi na yote ambayo ameshaletwa mbele yake, ndio Mwenyezi Mungu anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutazitia zipu midomo yao, hii mdomo itafungwa na zipu. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sasa mwili itaanza kuongea sasa, mkono itaongea, miguu itaongea, tumbo itaongea, macho itaongea, akili itaongea, kila kitu. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifungua ile zipu kuipa fursa mdomo na mwili iweze kuwasiliana tena. Kisha mwili utamuuliza mdomo wake, mwili wake, binadamu mwenyewe ataiuliza mwili wake, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Tamuuliza, bana, vipi umetoa ushahidi wewe mwili dhidi yetu na unajua sisi tunakwenda kuangamiza? Wewe mkono unatoa ushahidi kwamba sisi tulishika kitu fulani wakati fulani, kitu cha haramu, na unajua pia wewe utaangamizwa.